Kipindi hiki ningeomba tuombe kwanza. Sante Mungu, sante Mfalme wa amani, kwa kuwa ni mweza wa yote Bwana. Ninakutukuza wewe Bwana na kulitukuza jina lako Yesu. Ninasema asante Bwana kwa nafasi hii na kwa wakati huu, Mungu wa mbinguni, ambao umeniweka mahali hapa Bwana Yesu, ili niweze kufundisha neno lako Bwana na kuwafundisha watu wako Bwana Yesu. Ninakuomba Baba, ninapokwenda kuanza kipindi hiki Mungu, tazama Mungu wa rehema, ninaachilia ufahamu juu ya watu wanaosikiliza neno hili Bwana. Tazama Mwokozi, wanaposikiliza wakaweze kulielewa Mfalme, wakaliweke katika matendo Mwokozi. Tazama kuna wengi hatuna ufahamu juu ya neno lako Bwana Yesu Kristo. Ninakuomba Baba uachilie maarifa katikati yetu, achilia maarifa katikati ya watu hawa wanaokwenda kusikiliza neno hili Mungu. Ninaomba Bwana ukapate kuwa pamoja nao, kamguse kila mmoja Mungu wa mbinguni anapokwenda kusikiliza neno hili aweze kupokea Baba na kaweze kumsaidia. Ninasema asante Yesu Kristo, ni katika jina lako Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amen. Katika kitabu cha Mathayo mlango wa 5 mstari wa 17 neno linasema, msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua torati au manabii. La, sikuja kutangua bali kutimiliza. Nahitaji tufahamu maana ya neno kutimiliza. Kila mmoja ana tafsiri zake, lakini kulingana na neno, jinsi neno linavyoelezea, inataka tujue maana ya kutimiliza. Kutimiliza ni kitu gani? Kutimiliza ni nini? Yesu anaposema nimekuja kutimiliza na sikuja kutangua, anaposema kwamba hakuja kuitangua torati au manabii, maana yake hakuja kuwafuta, hakuja kuondoa kile kilichozungumzwa na manabii au kile ambacho Mungu aliachilia enzi za torati. Torati tunajua kwamba ni sheria. Kuna sheria Mungu aliziachilia enzi za Musa, aliachilia sheria. Zile sheria Yesu ndizo anazozimaanisha kwamba sikuja kuziondoa, sikuja kutangua. Maana yake sikuja kuziondoa zile sheria. Ni nini alichokuja kukifanya Yesu alipokuja duniani? Alichokuja kukifanya hapa, amekuja kutimiliza. Kutimiliza ni nini? Namna ninaposoma maandiko ninaona kwamba alikuja kukazia, si kana kwamba amekuja ili ailegeze sheria, ili ailainishe, ili aibadilishe. Hapana, amekuja kukaza zaidi. Hebu tusikilize neno linasemaje. Tukisoma katika Mathayo mlango wa 5 huu mstari wa 21, neno la Mungu linasema, mmesikia watu wa kale walivyoambiwa, msiue, na mtu akiua itampasa hukumu. Hapa Yesu anasema sheria ilikuwa inasema kwamba mtu asiue, maana yake usimpige mtu hadi ukamuua. Ndicho Yesu anachokizungumza katika hii sheria. Lakini yeye anasemaje katika mstari wa 22? Yesu anasema hivi, bali mimi nawaambieni, kila amwoneaye ndugu yake hasira itampasa hukumu, na mtu akimfyolea ndugu yake itampasa baraza, na mtu akimwapiza itampasa jehanamu ya moto. Hapa Yesu ndicho alichokuja kukifanya ni hiki hapa. Amekaza, amekazia vipi? Anasema, bali mimi nawaambia, kila amwoneaye ndugu yake hasira. Yaani wewe ukimwonea ndugu yako hasira, na maana yake ile hasira inafanyika ndani ya mtu, haifanyiki nje. Yaani torati ilikuwa inasema ukimpiga na kumuua, lakini kwa sasa si mpaka umpige. Ukiwaza, ukitafakari, ukidhamiria ndani ya moyo wako, maana yake umekwisha kutenda dhambi, umekwisha kuua. Hicho ndicho Yesu alichokuja kukifanya. Kama basi zamani ilikuwa katika sheria usiue, manake usimpige mtu ukamuua, ilikuwa lazima uchukue hatua ya kwenda kumpiga mtu. Lakini kwa sasa Yesu anasema hata kama hujachukua ile hatua ya kwenda kumpiga mtu, maana yake ni nini? Ukifikiria, ukitafakari moyoni mwako, ukadhamiria lile tendo la kwenda kuua, kabla hujafika kwenye kuua, hata kama hujaenda kuua, tayari umekwisha kuua. Maana yake ni kwamba ukishiriki katika mawazo ya kufanya dili au ya kufanya jambo la siri la kwenda kumfanyia mtu kitu kibaya, iwe unashauri, iwe unapanga, Hairuhusiwi hiyo, tayari hukumu itakupata. Inawezekana wewe ulishawahi kumshauri mtu kwenda kutoa mimba, ila hukuitoa wewe, lakini kitendo cha wewe kwenda kushauri ule mtu, maana yake umefikiria lililo baya, umefikiria juu ya mauaji. Katika Mathayo hii 5 mlango wa 5 mstari wa 27 anasema hivi: mmesikia kwamba imenenwa usizini. Sheria ilikuwa inasema katika zile amri 10 inasema usizini, lakini mimi nawaambia kila mtu amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Bwana asifiwe. Hapa neno linamaanisha hivi: wewe ulijua kwamba tendo la kuchukua hatua kwenda kuzini na mtu, kufanya lile tendo, ndipo utakapokuwa umetenda dhambi. Lakini Yesu anasema endapo ukimtazama ukamwangalia mwanamke, hata kama hujamsemesha, hata kama hujamuomba chochote, hata kama hujamfanyia hilo tendo, ukimwangalia kwa macho yako ukaanza kumtamani, maana yake umekwisha kutenda dhambi. Katika Mathayo mstari wa 29, tunaendelea hiyo Mathayo 5 mstari wa 29. Jicho lako la kuume likikukosesha, ling'oe ilutupe mbali nawe, kwa maana ya kufaa kiungo chako kimoja kipotee, wala mwili wako mzima usitupwe katika jehanamu. Ukiona kiungo chako chochote, aidha sehemu ya mwili wako yoyote ile inayokufanya wewe utende dhambi, ukose uzima wa milele, kile kiungo hakika ukitoe, kwa sababu bora kuurithi ufalme wa mbingu ukiwa umekatwa viungo vyote, umekosa viungo vyote. Maana yake ni nini? Hapa kuna vitu ambavyo kwenye maisha yako yawezekana wewe ukikiona, ukiona gari zuri, ukaona nyumba nzuri, unasema ah, na mimi natamani ningelikuwa na nyumba kama hii, ningelikuwa na gari kama hili. Unaenda kwa ajili ya kutafuta nyumba nzuri, unakwenda kwa ajili ya kutafuta fedha kwa ajili ya gari. Inakufanya wewe ile fedha uitafute kwa njia ambazo sio halali. Unaambiwa hapa kuna dili la kuuza madawa ya kulevya, unasema hapa ili dili ni zuri sana, natamani gari, nitanunuaje gari? Ngoja niende nikafanye hili dili ili niweze kununua gari. Bwana Yesu asifiwe. Hapa hautakiwi kufanya mambo ya namna hiyo. Bora kuacha lile gari, bora kwenda mbinguni ukiwa huna nyumba, ukiwa huna gari. Chochote kinachokukosesha wewe usiurithi ufalme wa mbingu, bora kukiacha kile kitu. Vitu vyote hivyo au huu mwili tulionao, anazungumzia jicho. Huu ulikuwa ni mfano, halikuwa jicho, kwa sababu sasa hivi tungekuwa tumeshang'oa macho yote, wengi tungekuwa tumeshakata mikono, bali huu ulikuwa ni mfano. Ni mfano wa vile vitu ambavyo unaona kwamba vinakusababisha wewe kuingia katika dhambi. Neno la Mungu linasema katika Mathayo ile 5 mstari wa 33, tena mmesikia watu wa kale walivyoambiwa, usiape uongo, ila mtimizie Bwana nyapo zako. Lakini mimi nawaambia, usiape kabisa, hata kwa mbingu kwa maana ndicho kiti cha enzi cha Mungu. Bwana asifiwe. Maana yake ni nini? Uliambiwa kwamba usiape uongo, ila mtimizie Bwana nyapo zako. Lakini Yesu anasema mimi nawaambia usiape kabisa, hata kwa mbingu. Utakuta watu wanasema nikuapie kabisa, ngoja nikuapie hapa ili ujue kama hili ni kweli. Hilo hiyo haitakiwi. Amesema hivi, ndio yako na iwe ndio, na sio iwe sio. Bwana asifiwe. Yaani wewe mtu akikuuliza kitu huhitaji kumthibitishia. Hatuko mahakamani, kwa sababu tunaye Bwana Yesu ambaye analithibitisha lile neno unaloliongea. Bwana Yesu asifiwe. Yaani lile neno unalolizungumza wewe utakapo nikiri kwamba ili sio, hauhitaji maelezo ya ziada, kwa sababu hayo ni ya shetani. Ndivyo neno linasema.
Ndio yako na iwe ndio na sio iwe sio. Hautakiwi kutafuta vitu vya kukusaidia, visaidizi, maneno, kutafuta maneno ya ziada ya kuongezea ili mtu akuamini. Bwana Yesu asifiwe. Hautakiwi kabisa. Ukisema hiki kitu kiko hivi, nyamaza. Haya mambo yako katika ulimwengu wa roho, hauna namna ya kumthibitishia mtu. Bwana Yesu asifiwe. Ukisema uanze kutafuta vithibitisho, watu wengi hawana macho ya kiroho, huna namna ya kumthibitisha. Ndio maana Yesu alisema, Bwana Yesu asifiwe, usiape wewe. Kama ukiwa umeulizwa swali ukielezea kitu, jibu mara moja, hili ni ndio au hili ni sio. Usikae unasema kwamba oh, ngoja nikamtafutie fulani, ngoja nikamtafutie msaidizi. Unatafuta msaidizi wa nini? Tunaye msaidizi, tunaye hakimu, tunaye msema kweli ndani yako. Unaambiwa amani ya Kristo na iamue mioyoni mwenu. Maana yake ni nini? Mtu anaweza kukuambia kitu, wewe kile kitu hujakiamini, nafsi yako itakueleza. Maana yake Yesu yuko ndani yetu akiwa anathibitisha juu ya kile ambacho unaelezwa. Namna Mungu alivyotujalia, kila mmoja ana akili yake na upeo wake. Kwa hiyo sasa wewe ulivyoelewa ni tofauti na mwingine atakavyoelewa. Wewe ukisikia amani haijakaa moyoni mwako, lile jambo achana nalo, sio la kwako. Ila ukiona kwamba amani imekaa moyoni mwako na umelipokea lile neno, basi lichukue lile neno. Usitake kwenda kutafuta tena, oh, imekuwaje imekuwaje. Hapana. Neno la Mungu unahitaji kwenda kupiga magoti na kumuuliza Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Huhitaji kwenda kutafuta vithibitisho. Kuna ambaye atakupa uhakika, tunayetembea naye wakati wote, ambaye ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unatakiwa utambue ulimwengu wa roho, utambue, uelewe, ndivyo yanavyotokea katika mwili. Usipoyatambua katika roho, maana yake usipoielewa sheria rohoni mwako, sheria iweke rohoni mwako, then inakuja kwenye matendo, inakuja kwenye mwili, inathibitika kwenye mwili. Bwana Yesu asifiwe. Mwili wako ukisha ukontrol katika roho, ukisha control matendo yote katika roho, maana yake mwili wako hauwezi kupinga. Mwili haupingi. Mwili unapingana na roho pale endapo umeupa mwili nafasi na kutokuipa roho nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Roho yako ukiipa nafasi sana, yaani mwili unahitaji kontrola ya roho. Kuna watu hawa wawili, kuna wewe wa mwilini na kuna wewe wa rohoni. Elewa kwamba mtu wa rohoni ukimpa nguvu, ukimpa nafasi, ndiye atakaye control mtu wa nje, mtu wa mwilini. Najua Mafarisayo, Yesu alikuja kuwaona kwamba sheria imeachiliwa juu yao, lakini hawakuanza yaliyo mema. Mfano ni upi? Mfano yule mwanamke aliyezini, walikuwa wana sheria ya kumpiga mawe mwanamke aliyezini. Ni kweli ni Mungu aliweka hiyo sheria, lakini wale wanayoisimamia ile sheria wanafanyaje wao? Wakoje wao? Wakamleta yule mwanamke mbele ya Yesu ili atoe maamuzi yule afanywe nini, kwa sababu unajua hata na wao walikuwa wanampima Yesu na yeye atatimiza yale ya kwao, kwa sababu wao walikuwa wanafanya kwa hila. Hawakutenda jinsi sheria ilivyosema, kwa sababu sheria ilimtaka kila mtu atende ambaye yuko sawa. Je, yule mwanamume aliyezini naye walimleta? Bwana Yesu asifiwe. Yuko wapi? Kuna watu wanaamua kumhukumu mtu kwa sasa, lakini nafsi yake inamsuta kwamba hata mimi jana nilitenda dhambi fulani, hata nani wangu naye amefanya kitu fulani, mbona yule hajahukumiwa? Kwa kuwa tu mmemuona kwa macho ya kawaida huyu. Je, yule ambaye haonekani kwa macho ya kawaida? Je, wale wengine wanaotenda hamjawashuhudia? Hicho ndo kitu Yesu alikataa, kwa sababu katika roho, roho zinashuhudia matendo yenu ni mabaya, lakini wewe ulichokithibitisha kwenye mwili Unakiona ndicho kibaya, bali cha roho sio kibaya. Unaona kwamba usipomfumania mtu anayezini, hapo hakuna dhambi, lakini yule aliyeonekana, hapo ndio kuna dhambi. Si kweli. Kwa Mungu hatuhukumiwi namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anavyohukumu yeye anaona mpaka ya rohoni, iwe umejificha sehemu gani, Mungu anakuona. Ndio maana aliumia sana Mungu alipokuwa anaona watu wanahukumiwa, watu wanateswa, baadhi wengine wanaachwa, wakati hata anayemhukumu mwenzie naye ana dhambi. Ndio maana alisema hivi, hakuna aliye mkamilifu bali ni Baba. Yule kijana akaulizwa na Yesu, umeishika sheria? Zishika amri zangu. Akamwambia zishika amri zangu. Akamwambia nazishika toka utoto. Akasema bado kitu hiki kimoja, nenda kauze mali zako zote uwape maskini, kisha unifuate. Yule mtu aliondoka, aliona ni ngumu sana. Ndio maana Yesu akasema, tajiri ni ngumu sana kurithi ufalme wa mbingu. Hata leo ukaletewa hela nyingi ambazo hujawahi kushika, moyo wako hauwezi ukaelekea kwa Mungu tena abadan. Huwezi ukamfikiria Yesu, utafikiria tu zile fedha. Unazitunzaje? Unafanyaje mtu asiibe? Unazigawia nani? Unakifanyia kazi gani? Unafanyia kazi gani? Unafanya nini? Ndio maana yake. Maana yake Yesu hatachukua nafasi ndani yako. Ila katika ule mfano wa yule kijana, alitaka tu kujua anaweza kumtii. Unajua, unaposema kwamba ninahitaji Yesu nikufuate, unaulizwa, Yesu anakuambia unayaweza? Hivi akikuelekeza kitu utakubali? Kuna mambo ni magumu unapoamua kumfuata Yesu. Jamani, kuna mambo magumu utakayokutana nayo. Nilikuwa natoa mfano huu hapa. Mfano, Ibrahimu aliambiwa na Mungu, alikuwa na mtoto wa pekee, akaambiwa naomba ukanitolee mtoto wako sadaka, akamchinje, alafu ndo huyo huyo mtoto aliye naye. Unajua Mungu alikuwa anaangalia nini? Alikuwa anaangalia utii. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alipomwambia yule kijana kauze mali zako, aliangalia utii. Unajua tunapokwenda kwa Yesu tuwe watii, tuwe wanyenyekevu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wewe ambaye unanisikiliza muda huu, hebu mtii Mungu. Unapotaka kumfuata Yesu, hakikisha kwamba utamtii, maana yuko ndani yako. Akikueleza hiki hapa kiache, unatakiwa ukiache. Yesu anaposema njooni kwangu enyi wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha, maana yake ni nini? Kuna vitu vimekusonga. Yesu ndiye atakayeweza kukusaidia. Yeye anachokitaka, hebu mbebe Yesu. Usibebe vitu vingine, usimbebe mume, usimbebe mke, usibebe watoto. Hebu mbebe Yesu ndani yako. Hiyo mizigo ulio nayo itakusaidia.